Bila shaka msikilizaji, dakika ni 6 baada ya saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki. Ndio sasa tunasema kwamba mkoko unaleta maua, mjadala wazi hapa ndani ya Bahari FM. Naitwa Emma Marevu.
Nami naitwa Eliakim Mwachoni. Ndani ya studio tuko na katibu wa masuala ya vijana na uchumi ubunifu Fikirini Jacobs. Tuna changanua mengi yanayofungamana na vijana. Ameanzia kwa kuzungumza kuhusu National Youth Opportunity Towards Advancement, ni Nyota Project.
Unajua kama kuna kitu kimoja ambacho nataka tuanzie hapa, ndugu yangu Fikirini, ni vijana katika taifa letu la Kenya. Na ahadi nyingi zimekuja tu kwa vijana. Nafikiri wamekuwa ni walengwa wa haraka katika kuweza kutoa ahadi. Kumekuja inaitwa funds tofauti tofauti, ama niziite hazina tofauti tofauti za kwamba ingieni hapa mtasaidika hivi, mara kumeingia mpaka tukaja kina Hustler Funds hizi zimeweza kuja. Sasa huu mradi mpya nitauita mradi mpya wa Nyota, una utofauti gani? Yaani ni kipi ambacho labda kijana atasema kwamba hapa pana matumaini tofauti na zile zingine zote ambazo amekuwa akiahidiwa?
Okay. Kwanza kabisa mimi nataka mniruhusu niseme hivi.
Yes.
Idara ya vijana na uchumi bunifu kwanza, inazo taasisi ambazo inazisimamia.
Yes.
Ya kwanza ni Youth Social Development. Maendeleo ya vijana kijamii.
Yes, ya kijamii ndio.
Aha. Na tuko na entrepreneurship na skill development. Hiyo bado iko katika kwa vijana.
Masuala ya ujasiriamali.
Tuko na talent and innovation.
Okay.
Yes.
Hiyo bado pia iko katika idara yetu. Na pia vile vile tuko na kitengo muhimu sana ambacho kinasimamia masuala ya hazina hizi ambazo tunaita the Youth Fund.
Okay.
Yes.
Sasa Youth Fund ni moja kati ya zile agencies ambazo ziko chini ya idara.
No.
Tuko na Youth Fund, tuko na ile President's Award Kenya, tuko na National Youth Council, na pia vile vile tuko na KFCB.
Yes.
Hii tunaita hii bodi ambayo inakagua filamu.
Filamu ndio.
Pia tuko na Kenya Film Commission. Yeah, na sasa katika idara hii, hiyo ndio ramani ya idara yetu.
Yes.
Okay.
Lakini huwa kuna zile programs ambazo zinakuja kila baada ya muda.
Ndio.
Huko nyuma zilikuwepo nyingine, lakini sasa hivi kuna program mbili muhimu ambazo zinafanyika katika idara yetu. Ya kwanza ni Viva ama Vijana Vuka na Afya.
Okay.
Hii ni program ambayo inafanywa na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na serikali ya Ujerumani.
Okay.
Huu ni mradi ambao unafaidi vijana katika masuala ya elimu ya reproductive health education, na pia elimu ya vyuo vya ufundi katika kaunti tatu hapa Kenya: kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kisumu.
Ndio.
Huu ni mradi ambao unapaniwa kuisha mwishoni mwa mwaka huu.
No.
Ni mradi ambao umewafaidi vijana katika mitaa ya mabanda kama Dandora na kwingine kwingi hapa Nairobi, kule Mombasa Mwakirunge na kwingine, Nairobi kule Nyalenda na kwingine, I mean Kisumu kule Nyalenda na kwingine imeweza kuwasaidia.
Mm-hmm.
Mradi mwingine ambao tuko nao ambao sasa tunaufanya kwa ushirikiano wa serikali ya kitaifa na Benki ya Dunia, World Bank, ni mradi sasa wa Nyota.
Ndio.
Nyota kwa maana sile nyota ya kupewa nyota.
Ni fursa.
Hii sasa ni National Youth Opportunities Towards Advancement. Kwa hiyo ni fupisho wa neno hilo.
Okay.
Yes.
Nyota ina malengo gani?
Yes.
Nyota iko na malengo mawili makuu. Lengo la kwanza la Nyota ni kuwasaidia vijana ambao hawana elimu ya kuwafanya wapate ajira ama ya kuwaendeleza kwa njia nyingine kimaisha, waweze kusaidika kwanza kujiendeleza kibiashara. Kwa hivyo tunasema vijana ambao, nafikiri hili pia halikuwa wazi sana, ni muhimu liweke wazi.
Okay.
Vijana ambao wako eligible ama wanahitimu kusaidika chini ya mradi wa Nyota ni vijana ambao hawakuenda zaidi ya kidato cha nne.
No.
Oh, okay.
Vijana ambao hawakuenda zaidi ya kidato cha nne.
Mm-hmm.
Hao ndo vijana ambao mradi huu wa Nyota unawafaa. Kwa sababu gani? Kijana huyu katika hata fikra ya kikawaida ni hana ujuzi ama elimu ambayo inaweza ikamfanya angalau akisikia nafasi imetangazwa mahali akaenda akabisha, naye pia akatuma maombi akasaidika.
Atume maombi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ya kwanza ni kusaidia vijana upande wa kibiashara. Hiyo ni lengo la kwanza la Nyota.
Yes.
Lengo la pili la Nyota ni kusaidia vijana kuwapa uwezo wa kuajiriwa ama to enhance their employability.
Kuwapa uwezo wa kuweza kupata ajira. Upande wa kibiashara sasa uko na njia mbili.
Yes.
Ya kwanza ni business support, ya pili ni social entrepreneurship. Business support ni inakuja namna gani? Hii business support hapa tunalenga kusaidia vijana 100,000 katika taifa la Kenya, 100,000.
Mhm.
Mhm.
Hii ina maana tunatarajia takriban vijana 70, 69 ama 70 katika kila wodi ya Kenya. Sasa kitu ambacho kitafanyika na vijana hawa ni kwamba kila mmoja atapokea grant ya shilingi 50,000 ya kuwasaidia kuanzisha biashara pale chini ya kujisaidia wao wenyewe, vijana 100,000.
Aha.
Katika ngazi hii ya business support hii ilitangazwa na vijana wakatuma maombi. Nafikiri wengine wamekuwa wakiuliza mbona tulituma maombi hatujibiwi, hatujibiwi.
Ndio.
Mimi nilipoapishwa baada ya kuingia, ilipofika tarehe 30 mwezi wa 4, ilikuwa imefika mwisho wa yale maombi ya vijana chini ya kipengee hiki cha usaidizi wa kibiashara, lakini tukasema ni vizuri tu extend kwa sababu tupate pia kuna wodi nyingine, si kwamba nili extend tu kwa sababu nilifurahia kuongeza muda,
Mhm.
Mhm.
lakini kuna wodi nyingine ambazo zilikuwa takwimu zake ziko chini, wale ambao walikuwa wametuma maombi. Kwa hivyo ikawa ni muhimu kidogo tuongeze siku na tuongeze hamasa kwa vijana wale katika wodi zile ili waweze kutuma maombi. Na kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 tulipofunga ukumbi huu, na vijana walikuwa wana apply kupitia hii Financial Inclusion Platform ya *254.
Mm. Yes.
Na kufikia tarehe 15 tulipofunga tulikuwa na takriban vijana 1,025,323.
Mhm.
1,023,323 walikuwa wametuma maombi chini ya hii business support.
Aha. Okay.
Sasa kile ambacho kinafanyika baada ya kupata data hii, sisi kama idara ya kitaifa tunafanya jukumu hili kupitia baadhi ya taasisi za kiserikali ikiwemo NSSF, ikiwemo MSEA, ikiwemo idara ya kitaifa pia inayosimamia masuala ya masaidizi ya uchumi ama MSME,
Yes. Mm. Mhm.
Mm.
ikiwemo idara ya leba ya kitaifa.
Mhm.
Sasa kile ambacho tulifanya sasa, data hii katika mradi huu vile ambavyo tuliuchora ni kwamba business support iko chini ya MSEA. Sasa data hii tunaipokea, tunaipeleka kwa MSEA. MSEA ni moja ya agencies za kitaifa. Sasa wale wanafanya screening. Kazi ambayo inaendelea sasa hivi ni kukagua ile data, kwa
Kukagua.
Mhm.
sababu kuna uwezekano kuna wengine walijiingiza labda si vijana, kuna wengine labda walijiingiza hawa qualify kupata nafasi ile.
Mm.
Sasa ile ndio inaendelea ile kazi. Ikishamalizika ile, tumetengeneza mfumo wa hesabu
Mhm.
Mhm.
ambao utakuwa unakagua. Tuliondoa siasa katika kuchukua vijana hawa kwa sababu tunataka iwe ni free and fair na kwa kila mtu.
Mhm.
Hapa katika huu mfumo wa kihesabu ambao nimesema ama algorithm ambao tumetengeneza ambayo itakuwa inachagua katika ile data kupitia kitu inaitwa randomization.
Mm.
Kwa hivyo hakuna mtu atakuja aseme katika wodi yangu ama katika eneo bunge langu nichukulieni huyu na huyu. Ile ni system ambayo tumedevelop ambayo kila wodi itakuwa inachukua 70, itabalance wale vijana wa kike, wale wa kiume na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na baada ya pale sasa watafanyiwa mawasiliano ya kitu inaitwa EAT, Entrepreneurship Aptitude Test. Ni muhimu, tofauti na mradi ambao ulifanyika huko nyuma wa KU, kwamba sasa hivi kabla upewe pesa ya kufanya biashara angalau tuwe tumekujaribu tukaona kwamba pia uko na utayari wa kufanya biashara.
Mm.
Mm.
Okay.
Ile basic education ni muhimu sana.
Ah.
Ndio because dadangu Emma amesema kwamba vijana wamekuwa wakiahidiwa nyingi na nyingine zimefanyika, nyingine zimefanyika. Pia upande wangu naweza sema kuna vijana pia wamesaidika na miradi mingi, lakini wengine haijawasaidia kwa sababu labda ya kukosa ufahamu kidogo tu ya wa ile biashara.
Okay.
Na baada ya kwamba ile imefanyika, sasa vijana watapokea zile pesa. Tunang'ang'ana sana, hiyo itafanyika karibuni.
Mm. Mm.
Leo hii mchana kuanzia saa 6:30 tutakuwa na mkutano wa National Steering Committee. Mimi ni mwenyekiti katika kamati ya steering ile ya ma-PS wa mradi huu, kwa sababu nimesema tuko pia na State Department ya MSME na Labor.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hivyo katika ngazi ile mimi ni mwenyekiti, lakini katika ngazi ya kitaifa Sasa kuna mawaziri wetu ambao waziri wangu sasa mimi ni Salim Mvurya, kuna waziri Oparanya na pia kuna waziri Alfred Mutua wa Leba.
Ndio. Alfred Mutua, ndio.
Sasa leo hii tuko na National Steering Committee meeting kuanzia saa 6:30. Tukishamaliza hiyo, bado tutakuwa na mkutano na Banki ya Dunia kuangalia njia ambayo tunaweza tukaharakisha zaidi, kwa sababu katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ya Madaraka tulisema kwamba ikifika mwezi wa 8 kila mmoja wao amepokea, lakini tunataka ikiwezekana ifanyike mapema kabla ya ule mwezi wa 8.
Labda nikuregeshe nyuma kidogo, maanake naona sijui kama nimekosea, lakini kibinafsi mimi naona tatizo kubwa la vijana katika masuala haya ya kuweza kuboresha na kuwainua kibiashara si access ya pesa, ni jinsi, maanake kama nilivyokuambia kumekutokeza funds nyingi ambazo zimejitokeza kuweza kuwasaidia vijana, but at the end of the day unapata vijana funds wameweza kupata, kama ni biashara wameweza kufanya, lakini hazijawa sustain, biashara zimeporomoka, wengine wamesalia katika mikopo.
Yes. Yeah. Yeah.
Hustler Fund tunavyozungumza kwa hivi sasa kuna watu bado wanadaiwa. Kwa hivyo sijui katika juhudi zenu, mbali na kwamba mmesema kwamba mnafanya ukaguzi, mjue ni nani, mumpatie elimu, mumpatie zile pesa, kule kusustain, kuhakikisha kwamba huyu mtu hii kitu imemfanyia mageuzi katika maisha yake. Manake unaweza kutoa shilingi 50,000 hizo. Umesema kwamba kuna wale ambao wapo chini ya kidato, waliopata elimu ya chini ya kidato cha 4. Kwa njia moja ama nyingine, ile biashara kama alivyokuja amepanga vizuri, lakini isiweze kuwa. Je, hili litakuwa linasaidia watu wakati tunaenda tukijiregelea pale pale, tunatoa pesa, mambo hayaendelei?
Sasa umesema vizuri. Kunao vijana ambao baada ya kupata pesa
Yes.
Mm.
haijaendelea kuwasaidia.
Ndio.
Yes.
Na wajua ukipata mimba na ukijifungua alafu kwa bahati mbaya mtoto afariki, huwezi sema mimi sitapata mimba tena.
Yes.
Mm.
Lazima utajaribu na uombe Mungu.
Mm.
Sasa hatuwezi sema kwa sababu labda historia iko na mfano miwili ama mitatu ya vijana ambao hawakusaidika kwa mfumo kama huu, tuifanye kwamba ni swala la kitaifa kwamba vijana hawasaidiki. Ndio maana nimesema fahamu kwamba hii Nyota ni ongezeko, ni upscale ya mradi ambao ulikuwepo hapo nyuma unaitwa KOP, ambao pia vile vile ulikuwa unatekelezwa na taifa la Kenya pamoja na Benki ya Dunia.
Mhm.
Tumejaribu sana katika mradi huu wa Nyota kuangalia pale ambapo tulikosea katika KOP tuka improve hapa katika Nyota. Ndio maana nimesema wakati ule huko nyuma ilikuwa mtu anaweza akapewa tu pesa.
Mhm.
Sitaki nizungumzie swala la Hustler kwa sababu Hustler Fund ni mkopo.
Mm.
Hii ni grant ambayo tunaipeana.
Mm. Okay.
Naam.
Hii ni grant. Lakini sasa katika kupeana hii hatujasema kwamba tunampa tayari mtu pesa aende, hatutaki kujua. Labda katika Hustler Fund mtu anaweza akakopa akiwa Mandera na hutataka kujua ni nani. Lakini sasa hii baada ya kuwakagua na kuwatumia ujumbe na kuwasiliana wao, tutafanyia mtihani huu ambao tumesema. Na baada ya kufanyia mtihani huu na baada ya kupewa pesa, kuna aspect moja ya mradi ambao tumeingiza sasa hivi inaitwa monitoring and evaluation.
Mm.
Itakuwa ni muhimu maafisa wetu. Sasa hivi tuko na maafisa wanaosimamia mradi huu, wale maafisa wa youth ambao wako katika kila county na baadhi ya maeneo bunge.
Mhm.
Kwa hiyo tuko na maeneo bunge zaidi ya 100 na ambao yako na maafisa wetu, na hata yale ambayo hayana pia maafisa wetu wanajitahidi kufikia yale mengine pia. Hawa na kupitia ushirikiano na maafisa wa coordination interior, wale wangao officials, machifu, tumetengeneza ushirikiano na wao kusaidia kutengeneza platform za kwamba tutakuwa tunafanya monitoring and evaluation, yani tutakuwa tunafanya uchunguzi wa karibu kuangalia vile ambavyo tunawasaidia vijana hawa.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna project design vile ambavyo tumefikiria ambayo itatuweka kuwa karibu sana na vijana hawa katika muda ambao watakuwa wanatekeleza mahitaji yao.
Okay.
Alafu pili, siamini kwamba mtu ambaye anaenda anakaa atume maombi ya kusaidika na pesa, bado akipata hiyo pesa yuko na nia ya kwamba aporomoke.
Mm.
Kuna hali za anga za kibiashara ambazo zinaweza mfanya asiendelee haraka, lakini pia nafikiri lengo lake kubwa ni kwamba ajiendeleze.
Ndio. Mm.
Ndio maana ametuma maombi, na ndio maana tumepata vijana zaidi ya milioni 1 wametuma maombi chini ya kipengee hiki.
Okay.
Kwa hivyo mimi naamini hata wale vijana ambao watasaidika, ikiwa kweli kama nia yao ya kutuma maombi ni wasaidike, na mimi sisi tuko tayari kuwasaidia na kuwasaidia zaidi ili waweze kutimiza malengo yao ya kibiashara.
Asante sana. Uhalisia ulioko sasa hivi ni kwamba kila kijana, ama idadi kubwa ya vijana wanatafuta mbinu yoyote angalau waweze kupenya, hasa masuala ya kiuchumi.
Mwenzako wa Leba alikuwa hapa, Shadrack Mwadime.
Yeah.
Miongoni mwa mikakati na swala kuu ambao amekuwa akisukuma ni kupeleka vijana kutoka hapa kwenda nje kwa sababu ya labda fursa si nyingi hapa, na ndio ukweli na uhalisia wa mambo.
Kweli.
Wewe pia umekuja, mikopo inatolewa, Nyota iko na miradi mingine. Sijui kama kuna mfumo unaotumika kuhakikisha kwamba hawa vijana pia hawachanganyikiwi. Si ajabu hawa milioni 1 na uliotaja kuna 700,000 ambao pia wametuma maombi kwenda nje kupitia kwa Wizara ya Leba.
Yeah.
Baada ya kufanya ukaguzi ugundue kwamba kumbe hawa hawakuondoka, wameondoka mapema, wale mliowajibu kumbe hawapo, na mambo kama yale, kwa sababu ni kweli kwamba kila wako desperate, naweza kusema hivi.
Yeah.
Sijui hii leo mtakuwa na mkutano, ina maana kuna ushirikiano.
Yeah.
Sijui mfumo upo kuhakikisha kwamba hawachanganyikiwi pia hawa vijana katika taifa letu la Kenya, maana yake kila mmoja anang'ang'ana kivyake.
Sisi tunajitahidi sana. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba angalau kwa yale majukumu ambayo tuko nayo kuwasaidia vijana tunayafanya kikamilifu.
Ndio. Okay.
Nilivyosema ni kwamba kwa kuwa tunasimamia idara ya vijana, haimaanishi kwamba kila aina ya tatizo ambalo linahusiana na kijana suluhisho lake liko katika idara yangu. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba tunapania kuwa idara ambayo itakuwa kama ngazi.
Ndio.
Kwa yale ambayo tunaweza tukayafanya tuyafanye. Kwa yale ambayo hatuwezi kuyafanya sisi moja kwa moja, lakini yanafanyika katika idara nyingine chini pia ya masuala ya vijana, bado tunawasaidia vijana kupitia idara yetu kuyafikia. Katika hii screening ambayo inaendelea sasa hivi tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia wale vijana ambao labda wamesaidika kwa mfumo mwingine mahali kwingine, wakiwemo wale ambao walikuwa wamesaidika kwa ile KUP.
Oh, okay.
Wale walikuwa wamesaidika na ule mradi mwingine, sasa hivi angalau tunasema acha wale ambao hawakusaidika na ule wa kwanza wasaidike na huu.
Ndio, hapo awali.
Kwa hivyo kunao mifumo mingi ya kuangalia kwamba yule ambaye tumemsaidia ni yule ambaye alikuwa na uhitaji mkubwa zaidi na hajawahi kusaidika hapo mbeleni.
Okay. Umesema grant ni ya 50,000.
Yes.
Mmoja anaweza sema pale kama kijana, na hata mwingine akaambia na mzazi wake, jamani hii 50,000 unaweza fanyia nini? Sijui kama yapo mafunzo, kwa sababu anaweza kupata hii pesa hata kabla afumbue macho hivi imeisha.
Yeah.
Mtu anaweza sema hii 50,000 na kijana anaweza fanyia nini na atoboe?
Imeisha. Hiyo ndo sababu tutakuwa tunafanya EAT, Entrepreneurship Aptitude Test, kuangalia utayari wa mtu na mawazo yake ya kufanya biashara.
Yes.
Itakuwa ni hasara si kwa serikali, lakini kwa kijana mwenyewe ambaye baada ya kupata pesa ile, badala ya kuwekeza ataamua aende apige nayo sherehe.
Ndio.
Itakuwa ni makosa makubwa sana, itakuwa imedhihaki lengo la mradi huu. Fahamu tumesema hii tunalenga vijana ambao elimu yao ya kusema kesho wanaweza wakaona kazi imetangazwa wakatuma maombi hawana. Kwa hivyo ni vijana ambao wako pale chini, ndio maana tunataka tuwasaidie kidogo, na naamini hakukosi vitu viwili ama vitatu ambavyo kijana kama yule anaweza akaanza na fika kidogo vikamweka mahali tofauti kwingine.
Umedokeza wewe ndiye nyota. Shasambazwa kote nchini.
Nyota imefika kila mahali, hilo nakuweza kukuhakikishia.
Kila pahali huko.
Niko na takwimu za kila wodi Kenya hii, kwa sababu Nyota hii hatupanii tu kuchukua watu katika county level, ile useme kwamba kama nitaita tumechukua vijana 3,000, iwe tu kwamba labda Vusi Kishamba ama Ronge ya juu ama Mbale ama Mwakitau, unaona, ama Mwandisha, labda watu hawajapata nafasi hii.
Ala. Mololo au Mbale.
Sasa tumeenda chini kwa kila wodi, so kuna idadi za wodi, kwa sababu tumesema tuna target watu 100,000 taifa zima. Kwa hivyo ni vijana 69 ama 70 kwa wodi zote taifa la Kenya.
Kuna mmoja hapa alikuwa anajaribu kusema kwamba mbali na hizo grant ambazo wanazikubali na watakuwa wanazipokea, lakini kuna wale ambao tayari wanajiimarisha wao wenyewe katika biashara zao, lakini kuna yale mazingira ya biashara. Huyu mtu ameweza kujisimamia. Tuseme nimepatiwa mfano hapa ya wauzaji wa mnazi kule nyumbani. Kuna wengine kule Ganze wameweza kutuma juu ujumbe hapa, wakulima ndovu saizi wanaoingilia sana. So huyu ni kijana ambaye anajituma. Umesema kwamba aweze kujituma kibiashara, tunataka tuweze kuimprove their lives. Muuzaji wa mnazi pale anapata mazingira sio kulingana na sheria za hapa na pale.
Kweli.
Kuna yule wa mkulima ambaye mwenyewe amepanda labda minazi yake, mahindi, afanye hivi na hivi aweze kuuza. Ndovu ndio hawa. Sasa anasema kwamba hii yote haya mazingira ya hizi biashara katika vitu kama hivi, je, mnawasaidia?
Swala kama hilo la ndovu na mengine, Utaniruhusu niyaseme baadaye. Sasa nataka niseme Nyota sawa sawa, kwa sababu roho imeniingia kabisa.
Asante.
Nyota imefika.
Lakini tafadhali tusiyaweke
Lakini nakuelewa, nitakujibu kwa sababu hiyo ya ndovu ni mfano.
okay, sawa. Wacha tuendelee. Yes.
Kuna mengine labda atakita biashara yake kuje mvua labda isombwe.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nasema ni uncertainties katika biashara.
Yes.
Kuna hilo swala la maswala ambayo huyatarajii wakati unaanzisha biashara, ambayo nitayajibu pia baadaye, kwa sababu nimeona yakizungumzwa sana.
Oh, yeah. Naam.
Pia mimi mwenyewe nimekuwa nyumbani juzi hii weekend, mengine nimeyashuhudia. Lakini huo ni mfumo wa Nyota ya kwanza ya business support, kwa sababu nimesema iko na njia ya malengo mawili: kusaidia kibiashara na kuongeza uwezekano wa kuajiriwa.
Naam.
Okay.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni ya kibiashara. Kwa hivyo wale waliotuma maombi chini ya hiyo data tuko nayo, na mawasiliano yataendelea kufanywa.
Yes.
Vile tumesema ni kwamba MSEA iwe na urahisi wa kutuma mawasiliano kila wakati. Angalau kila wakati kijana awe anafahamu kwamba sijapata majibu haya kwa sababu hiki ndo bado kinaendelea. Tunataka iweze kuwa rahisi kwa vijana kupata elimu ya ufahamu wakati wowote ule baada ya kutuma maombi kwa taasisi ya yoyote chini ya idara yetu ya vijana.
Naam.
Kuongeza uwezekano wa kijana kupata kuajiriwa. Hii tunasema on job experience through skill development.
Mhm.
Hapa kuna njia mbili ambazo tunashika.
Mhm.
Njia ya kwanza, tunaongeza ujuzi wa vijana wakiwa katikati ya kazi. Hiyo ndo tunasema on job experience through skill development. Hapa tunapania kufikia vijana 90,000, 90,000 youth ambao ni vijana 62 katika kila wodi ya Kenya.
Ah.
Hii ni lengo la pili la Nyota. Na hapa vile ambavyo tunafanya ni kwamba hawa vijana 90,000 tutawachukua kiwodi.
Yes.
Kwanza wataingizwa katika darasa, watapata elimu ya kitu tunaita social emotional skills.
Mhm.
Kwa sababu kuna mwingine alimaliza form 4 hakuenda chuo. Kuna mwingine hakumaliza form 4, labda aliacha form 2.
Yes.
Kuna mwingine hata ni class 3. Kwa hivyo hawa wote ufahamu wao wa maisha ni tofauti. Pili, labda wako na zile hali za kujidharau kwa sababu wao hawakumaliza, hawakuenda. Ndio maana kitu ambacho tutafanya na hawa 90,000 ambao nitaeleza vile tutawapata sasa hivi. Hawa watawekwa katika wodi, watawekwa katika madarasa, wataelezwa katika siku 20 za kwanza. Hii ni kitu itachukua miezi 6. Lakini mwezi wa kwanza utakuwa na ile training ya social emotional skills.
Mhm.
Tukishamaliza ile training ya social emotional skills, sasa watawekwa katika nyenzo tofauti tofauti za kujifunza kazi wakati wakiwa wako katika ile kazi yenyewe. So wanajifunza ujuzi wakiwa kazini. Ndio tunasema on job experience through skill development.
Mhm.
Sasa kwa ile miezi 6, wa kwanza tayari utakuwa umeisha na training, ile mitano itakuwa imebaki, afahamu kwamba watapata ile elimu ya ujuzi. Na hapo tumetengeneza kwamba NITA, National Industrial Training Authority, ambao ni moja kati ya taasisi ambazo zinatekeleza mradi huu pamoja na sisi, watazunguka kama vile ambavyo wewe ukienda chuoni baada ya muda utaenda ufanye mazoezi kama hapo kwa redio kwa mfano, mwalimu wako kule aje akuangalie vile ambavyo unaendelea.
Mhm.
Sasa ndio.
So NITA itaenda kufanya assessment, na mwisho wa ile training ya miezi 6 watoe cheti kwa kila kijana kutegemea na ile skill ambayo amejifunza nayo, kwa sababu lengo tumesema kuongeza uwezekano wa kuajiriwa.
Okay.
Mhm.
Sasa wakati ile na huu kwa huu muda wa miezi 6 kila kijana atakuwa anapata kulipwa. Tumeipanga iwe kwamba kila kijana awe anapata shilingi 7,000 kwa huu muda. Hii ni ya skill development, si ya business.
Mhm.
Ya business tumefunga. Hii 7,000 kitu kitafanyika ni kwamba nimetaja NSSF kuwa moja ya zile taasisi ambazo tunashirikiana nazo kutekeleza mradi huu. 1,000 itaenda kwa NSSF kusaidia saving culture katika hawa vijana, na 6 atakuwa anapata yeye mwenyewe.
Okay.
Lengo ya hizi 6,000 si kwamba tunamlipa kama ni mshahara. Fahamu kwamba yeye yuko shule kwa mfano na anapata elimu.
Yes. Mhm.
Sasa zile 6,000 ni za kumsaidia angalau asikose darasa ama asikose kufika mahali ambapo anahitajika. So ni kama ni facilitation yake kwa ule muda kwa kila mwezi na kwa ule muda ambao atakuwa pale. Baada ya kuwa amepata cheti, leo hii Ukiangalia katika magazeti ya MyGov, sisi tulitangaza kazi ya consultancy, ambayo consultancy tunatafuta watu ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kuweka hawa vijana katika employer organizations.
Mhm.
Kwa hivyo ni kazi sisi tukulipa wewe kama consultant, kazi yako ni kuchukua hawa vijana 90,000 katika kila mahali na kuwaweka katika employer organizations.
Yes. Okay.
Sasa employer organizations zitachukua hawa vijana tena baada ya miezi 6 ya kupata mafunzo na cheti, wataingizwa chini ya employer organization.
Mhm.
Sasa wewe wanafanya kazi na kulipwa mshahara kwa miezi 6 mingine. Kwa hivyo huo ni mwaka utakuwa umekamilika.
Mhm.
Baada ya ule mwaka kukamilika, sasa kitu kitafanyika ni hivi. Ile organization, kwa sababu employer organization, kile kitu ambacho tutakuwa tunafanya ni kwamba tutakuwa tunakulipa wewe kama organization. Kwa mfano wewe kama Bahari, tunakupa kitu kidogo kwa kila kijana ambaye unamchukua ili kuencourage wale jamaa wawachukue.
Mm. Oh. Ndio.
Lakini sasa wewe unamlipa mshahara. Kwa hivyo kwa ufupi tunachangia wewe kumlipa mshahara yule kijana, na baada ya miezi 6 sasa wale employer organizations wataweza kuwaachilia kwa sababu watakuwa wako na experience na wako na certificate, wakafanya kazi kwingine, ama kama watakuwa wameridhishwa na wao sasa wawaajiri. Unasikia bwana?
Mhm.
Hiyo ni on job experience through skill development. Ya skill development nyingine ambayo mimi nimekuwa nikizungumzia toka nikiwa kiongozi wa wanafunzi vyuoni, na nimeingia nikaona pia serikali ime embrace na imefika mbali sana, ni kitu inaitwa RPL, Recognition of Prior Learning.
Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Kama wewe umejifunza wanahabari lakini haukuenda chuoni kujifunza wanahabari, je, NITA inaweza ikakutengenezea mtihani angalau tukakupima tukaona uwezo wako na tukakupa cheti kulingana na elimu ambayo uko nayo?
Mm.
Recognition of prior learning, yani kutambua ujuzi asili, kutambua ujuzi.
Yaani umejifundisha wanahabari katika chini ya maji, si?
Yes.
Wewe ni fundi wa pikipiki ama fundi wa
Yes.
Yeah.
gari huko tuseme Mwakirunge
Mm. Unapiga picha,
Yes.
kwa mfano, wewe unapiga, uko na ujuzi fulani
unafanya nini?
Yes.
Mm.
lakini haujasomea ujuzi huu. Sasa recognition of prior learning hapa tunapania kufikia vijana 20,000. Ya kwanza nimesema 90,000 ya skill development.
Yes.
Mhm.
Hapa recognition of prior learning ni 20,000 ambao ni 14 vijana kila wodi Kenya hii. Sasa hawa hapa katika recognition of prior learning kuna mfumo ambao umetengenezwa utatengenezwa wa elimu ya assessment ya kama practical hivi, kuangalia, kukagua uwezo wako katika elimu ile ambayo unaifanya, alafu NITA iweze kukupa mtihani.
Yes.
Baada ya kufanya mtihani upewe cheti, na cheti unapewa kulingana na uwezo wako katika ngazi ile. Kile kitu ambacho mimi nimesema tukisisitiza hasa baadhi ya, kwa sababu ujuzi mara nyingine uko region specific.
Mm.
Unafikiria kwamba unaweza ukaenda mahali ukawa ujuzi umelingana na mtindo fulani. Pale kwetu kwa mfano kumekuwa na mradi umetaja kwamba alikuwa hapa PS mwenzangu Shadrack Mwangolo Mwadime,
Shaja. Mm.
Mm.
na kumekuwa na mradi wa labor mobility, vijana wanaenda nje.
Ndio.
Pale pale chini pia baharini kuna vijana wengi ambao wanaenda kutafuta kazi za baharia, na utapata kwamba labda vigezo vingine ambavyo viko pale ni lugha,
Mm.
Mhm.
labda kama unafahamu lugha ya kigeni.
Yeah.
Mhm.
Hakuna mahali ambapo lugha za kigeni zinazungumzwa kushinda pwani, labda Kenya hii. Sidhani kama kuna takwimu ambayo inaweza ikapinga maelezo yangu haya.
Naam.
Mm.
Nafikiri kuna mahali, kama kuna mahali ambapo kwa sababu ya ufuo wa bahari kunazungumzwa lugha za kigeni nyingi zaidi ni kule pwani.
Ndio. Nyingi tu. Mm. Mhm.
So tunajaribu sana tuone kwamba pia kama katika recognition of prior learning tunaweza tukatoa certificates za baadhi ya hizi lugha, iwe na urahisi wa kijana, kwa sababu nimeona kwa pale baharini katika kazi za baharia, ukiwa unaifahamu lugha ya nje ni rahisi sana kupata kazi pale.
Mm.
Skill ama ujuzi unaweza ukakufunza ukiwa huko ndani, lakini lugha angalau ni muhimu sana kwao, kwa sababu baadhi ya haya mataifa yanazungumza sana lugha nyingine mbali na zile ambazo tumezoea.
Ndio.
Lakini kijana huyu anayezungumza lugha hana ushahidi wa kwamba anafahamu. Anaweza kuiongea lakini haizi onyesha kwa karatasi kwamba mimi na ufahamu wa lugha hii na hii na hii.
Na hilo labda kwa mwingine atasema kwamba halitotishia kusambaratika kwa baadhi ya vyuo ambavyo ni vya kutoa mafunzo kama haya. Maanake kama ulivyosema, nimetoa mfano kama wanahabari ule. Kuna mmoja anakuwa ni mkali kabisa katika hii kazi lakini hakuenda kuisomea rasmi.
Yeah.
Mnakwenda kumfanyia mtihani aweze kutambulika ama kupatiwa kile cheti cha kuweza kutambulika. Je, mwingine atasema kwamba why should I go all this way kama kuna shortcut naweza nikijifundisha fundisha hapa mtaani nitapata cheti na niendelee.
Unajua Kile kitu usisahau kitu kimoja, Emma.
Mhm.
Nimekwambia lengo la mradi huu unalenga vijana ambao uwezo wao wa kielimu hauwaruhusu moja kwa moja kujiunga na taasisi ya kusoma labda, ndiposa waweze kupata nafasi ya kuhitimu na kupata cheti cha kujiendeleza.
Oh, okay.
Okay.
Na wanahabari nimesema tu kama mfano.
Yes.
Najua kuna professions nyingine ambazo labda lazima upitie lengo, upitie ngazi moja ama nyingine, ufanyiwe uchunguzi ama ukaguzi, mitihani hapa na pale, lakini basically tunazungumza skills, yani zile technical skills.
Ehe.
Ndio maana nikatoa mifano ya fundi,
Ujuzi mdogo mdogo.
Mm, mm, mm.
ile kitu unaweza ukafanya, unaweza ukapewa lao cheti angalau ikusaidie.
Naam.
Ah.
Lakini lengo hasa hapa ni wale vijana ambao kielimu hawakuenda zaidi ya kidato cha nne, yani hawajapata kujikita kuspecialize katika uwanja fulani.
Mhm.
Ndio tunataka tutumie, kama wako na ujuzi kidogo, tuwasaidie wao waweze kupata cheti ambayo pia inaweza ikawasaidia.
Mhm.
Na sidhani kabisa kama ni tatizo katika taifa hili la Kenya kuembrace recognition of prior learning, kwa sababu skilling imekuwa tatizo kubwa sana katika vijana wengi.
Mhm. Naam.
Unaweza pata kama mimi nimefuzu,
Mhm.
unaweza pata mtu yuko na masters, labda masters ya utangazaji,
Yes.
Mm.
Mm.
lakini kukiwa na katatizo kadogo katika nyumba yako kama na switch hivi, inaweza kukutatiza mpaka utafute mtu akuje.
Kweli. Mm, mm.
Kwa hivyo skilling imekuwa tatizo. Yule kijana ambaye anafanya, kwa mfano ndugu yangu tu nikupe mfano, na nilisema ile katika bunge wakati nikifanyiwa vetting.
Mm.
Wewe leo hii kama umebahatika uko na gari na gari yako iharibike, ukipeleka gereji gari yako itengenezwe. Sijawahi kuona siku ambayo nilienda nikaanza kuuliza yule fundi mechanic, wewe nipe cheti chako nijue ulisomea huu mekaniki wako katika chuo kikuu gani hapa Kenya.
Mm. Ukishaona overall tu waamini kwamba
Unaona? Wewe ukiona jamaa ametunga overall lake na umesikia ushuhuda kwa wengine kwamba huyo jamaa ni mkali, utaacha gari lako pale ukiamini kwamba jamaa atatengeneza gari lako vizuri.
basi. Mm.
Naam.
Enda pale Mombasa kwa mfano, maeneo yale ya ukipita pale railways,
Mm.
Yes.
Ndio.
you know, railways Mombasa kule town,
Mhm. Mm.
Eh.
kuna vichochoro pale, kuna vijana mafundi wakali sana, hawakusomea mahali popote,
Mm, kweli.
Mhm.
wanangoja, wako kwa street tu. Ni ile kama unataka kufixiwa kitu utafixiwa na wanakutengenezea vizuri.
Mm.
Unaona, hapa hapa Nairobi maeneo ya Pangani utapata vijana kama hawa wengi sana na maeneo mengi mengine.
Yes. Naam.
Sasa kile kitu ambacho tunataka kuwasaidia nacho watu kama wale ni kwamba angalau kwa sisi wachache ambao tulipata elimu na tumehitimu sawa, lakini wale hawana uwezo wa kwamba wanaweza wakakaribishwa mahali akatoa karatasi lake pia, lakini ujuzi uko nao, tumsaidie kwa mfumo ule.
Mm.
Hakuna, si kwamba tutakuwa tumefanya shortcut ama utakuwa tumedhihaki ule mfumo wa kielimu ambao uko pale, lakini pia katika roho ya kusaidia wengine wetu pia naona hakuna makosa.
Yes.
Kweli kabisa. Nafikiri tuko na mipango ama programs kadha wa kadha katika idara yetu ya vijana ya kuhusiana na masuala ya vijana kwa pamoja, na hasa katika sekta ya uchumi bunifu.
Aha. Okay. Mm. Okay.
Nafikiri tuko na mradi ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza siku za hizi karibuni, na hata katika hotuba yake ya siku ya Madaraka, ile inaitwa Nyota ama National Youth Opportunities Towards Advancement.
Mhm. Yes.
Nafikiri huu ni mradi mkubwa mno ambao lengo lake hasa ni kuwafaidi vijana 820,000 katika taifa la Kenya kwa njia tofauti tofauti ambazo labda nitazieleza. Kwa hivyo huu ni mmoja kati ya mradi ambao ni mkubwa sana mno. Juzi tu tumekuwa na kongamano kubwa sana kati ya ujumbe wa Marekani na Kenya kulizungumza swala la uchumi bunifu kwa upana mno, na pia baadaye mwaka huu tutakuwa na kongamano kubwa zaidi la uchumi, kuzungumza masuala ya uchumi bunifu katika taifa la Kenya likiongozwa na naibu wa rais na hatua nyingine nyingi.
Ndio. Mhm.
Hii ni miradi ambayo ni baadhi ya miradi ambayo iko katika idara yangu. Kunayo miradi mingi zaidi kama ile ya masuala ya digital economy ambayo iko katika masuala ya Innovation Hub ambayo iko katika idara nyingine ya IT.
Okay. Ndio. Mhm. Mhm. Okay.
Tuko na miradi mingine mingi zaidi kama nilivyosema, youth in agribusiness katika idara ya kilimo na mingine mingi.
Asante. Asante sana. Ni Fikirini Jacobs, tutaendelea kufafanua zaidi na kuchanganua zaidi katika awamu ijayo.
Nianze na swali la huyu mama,
Mm.
Mm.
ni kwamba hapa hakuna malipo.
Mm.
Tumesema kwamba ni Malipo yako hapa ni kutuma maombi tu peke yake. Hiyo ndo gharama ambayo iko hapa.
Mm.
Na nakumbuka kwamba wakati nilipokuwa nimemaliza kuzungumzia hii, sikuwa nimesema hii maneno kwa sababu ile ya business support watu wali apply.
Mm.
Mm.
Hii ya skill development na hii ya recognition of prior learning ndio sikuwa nimesema watu vile watapata.
Okay.
So hii tulikuwa tunatizamia kwa sababu tunashirikiana hapa na Safaricom kama nilivyosema kupitia ule ukumbi wa 254 hash, lakini Safaricom ilikuwa inafaa kuweka hili hewani ama tayari kwa watu kutuma maombi toka tarehe 4, lakini walikuwa na shida za kimitambo. Kila ikifika mwisho wa mwezi wao kuna kitu wanasema kufreeze kidogo wa upande wao.
Mm.
Lakini nafikiri mkutano wetu wa leo hii utatusaidia kufahamu kwamba itatangazwa lini. Punde tu ikiwa imewekwa tayari kutangazwa, labda wiki hii ama wiki ijayo, mimi mwenyewe nitachukua jukumu la kuhakikisha kwamba tumefanya mazungumzo na wanahabari ili angalau habari hii iende nje, ndo watu watume maombi kama ile ya kwanza vile ilivyofanyika.
Mhm.
Kwa hivyo karibuni, labda ni swala tu la kimitambo kidogo, lakini karibuni itafunguliwa ili watu waweze kutuma maombi hii ya recognition of prior learning, ya kutambua ule ujuzi ambao wako nao na ile ya skills.
Mm.
Kwa hivyo haina gharama yote.
Mhm.
Nafikiri baada utakuwa umechukuliwa, itakuwa ni jukumu la NITA sasa kukufuata wewe, kukufanyia hiyo assessment.
Okay.
Na nimesema iko katika kila ward, kwa hivyo hakuna mtu atakuwa anasafiri kwenda wapi na wapi ama kulipa chochote.
Mhm.
Hii ya swala la pili ya
Nafikiri kumalizia huyu pia ametaja umri.
umri ni vijana kati ya miaka 18 mpaka miaka 35. Hii ndio umri wa vijana wa Kenya. Kwa wale ambao wanaishi na ulemavu sasa tumeenda mpaka miaka 39
Mhm.
Okay.
Mhm.
ili kuwasaidia zaidi.
Okay.
Kwa hivyo ni vijana wa chini ya umri huo.
Umri wa miaka 35.
Okay.
Naam, naam.
Hili swali la pili, mimi nimemwelewa huyu bwana kwa
Mm.
Mm.
umbali.
Mr. Four.
Anasema ni kama hii pesa ambayo tunaifanyia hivi
Mm.
Mm.
tumeitoa kwa mashule, sasa badala ya kusaidia wanafunzi kule tumeleta
Katika upande huu mwingine.
katika upande huu mwingine. Nafikiri labda yeye amekuja katikati katika hii show, na nataka nimuombe mara nyingine arauke kidogo, kwa sababu amekosa mambo mengi sana muhimu.
Mm. Mhm. Naam.
Hii pesa haijatoka mahali popote kwingine. Hii ni pesa nimesema ni ushirika wa serikali ya kitaifa na Banki ya Dunia
Mhm.
Mm.
ambayo iko katika idara ya vijana. Haiko idara ya elimu, iko idara ya vijana.
Mm. Okay.
Mhm.
Hii ni ya kuwasaidia vijana.
Naam.
Na pia hii elimu ambayo tunaitoa hapa inasaidia vijana wa taifa la Kenya, si vijana wa Uganda. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna matatizo.
Mm.
Okay.
Ile swali la yule ndugu wa kwanza wa Mishomoroni amesema kwamba sijui walichukuliwa alafu baadaye wakaambiwa sijui watoe pesa ya nini.
Mm. Yes.
Mm.
Yes.
Ninachofahamu mimi ni kwamba baada ya watu kuchukuliwa katika hizi labor mobility program, kuna kitu inaitwa pre-departure preparations.
Mm.
Yani kabla usafiri kuna matayarisho kidogo lazima yafanyike.
Mm.
Naam.
Hata katika ile mambo ya ubaharia kuna hizo mambo ya medical, lazima ukafanyiwe medical mahali. Hata hawa manasi ambao wanataka kwenda nje lazima waende sijui ni hospitali gani, ni mahali fulani, waende wafanye special course ya pale, wahitimu lugha kidogo
Mm.
Mm-hmm.
na mambo mengi. Kwa hivyo kuna hiyo gharama kidogo kidogo. Sijui kama hiyo ndo ambao anasema alitishwa, lakini kwa ile nikizungumzia sasa kama State Department ya vijana kuhusiana na yale mahitaji madogo ambayo mtu anafaa kujitayarisha nayo kabla asafiri, ambayo tunaita pre-departure preparations.
Yes. Yes.
Sisi kama State Department tuko na kitu inaitwa Youth Fund, ambayo Youth Fund wale ambao wako katika mfumo mambo ya kusafiri wanafahamu kwamba Youth Fund sasa tumeitengenezea kipengee cha kusaidia vijana kama hawa ambao wanasafiri.
Mhm.
Sasa kile kitu ambacho tunafanya ni hivi: wale ambao wamepata, wameingia kwa contracts za kwenda kule, wanakuja kwa Youth Fund, na Youth Fund iko kila sub county.
Mm.
Tuko na ofisa wetu wa Youth Fund kila sub county hapa Kenya.
Naam.
Sasa wanasaidika, wanajaza maombi. Juzi nilipokuwa Mtwapa hii Jumamosi, kuna kijana alinipigia simu kutoka kule Malindi, akawa aliapply labda lakini hajapata jibu, na nikamshikanisha na ofisa na akapata kujibiwa. Sasa ile Youth Fund inawasaidia katika kuwapa ile pesa ambayo wanaenda kujitayarisha nayo kule.
Mhm.
Lakini hii ni revolving fund, ni pesa ambayo inakusaidia wewe na niuregeshe isaidie mwenzako.
Okay.
Hatutengenezi faida kwa hiyo pesa.
Oh.
Kwa hivyo tunakusaidia ujitayarishe uende, usikose ile nafasi. Lakini sisi Tumefanya makubaliano na mwajiri wako kule ya kwamba sisi tutakata kidogo kidogo tuiregeshe ili isaidie mwingine.
Ukienda? Oh, itakatwa huko. Oh.
Hii ni kusaidia kwamba hii nafasi ukipata isipotee, kwa sababu tunajua wewe hauna pesa, ndio maana unatafuta kazi. Ndio maana tunakusaidia na uwezo wa kukusaidia.
Mm.
Kwa hivyo kama ni pesa ya matayarisho kama hiyo, nataka kumwambia kwamba huweko kwa sababu ya mahitaji labda ya medical tests za wewe mwenyewe na mahitaji mengine madogo madogo, kujitayarisha hata mahali utakaa kule. Lakini kwa hivyo sisi tumefungua mfuko mwingine wa Youth Fund wa kusaidia watu kama hao.
Okay.
Nashukuru Mheshimiwa Rais katika bajeti hii ambayo tunakanyaga, Mheshimiwa Rais ametuongezea milioni 300 ya
Okay.
Mhm.
kusaidia hasa vijana ambao wanaenda katika hizi labor mobility.
Fikirini sera na yale unayozungumza yanakaa mazuri kabisa, lakini je, kuna majukwaa, ma platforms ambazo vijana kule chini, mbali na decision making au maamuzi kufanywa hapa juu, wanayo majukwaa ambao pia wanatoa maoni yao ili mpate fursa ya kuwasikiliza labda kabla ya kuchukua hatua ya mradi wote ule?
Kweli sisi fahamu kwamba tatizo kubwa katika bara la Afrika, Kenya ikiwemo, imekuwa tatizo la kutengeneza policies katika ofisi, na wakati policies hizi zinapania kuwasaidia watu ambao hawako katika ofisi.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana tunasema vijana wamekuwa wakitumika kama kwa kizungu ningesema passive recipients wa policies, government policies. Sasa kuwafanya washiriki, sisi kama idara ya vijana tumetengeneza platform kadhaa za kuwasaidia vijana wao wanaweza wakatufikia moja kwa moja.
Okay.
Ya kwanza inaitwa Wazo. Wazo basically kutokana na jina la wazo ama idea, ni platform ambayo tumezitengeneza za vijana kutoa maoni yao na kuleta taasisi za umma pale ili kujieleza na kusaidika. Ilifanyika wazo ya kwanza kule kaunti ya Bungoma, ilifanyika wazo ya pili kule Makueni, ilifanyika wazo ya tatu kule Kwale, ilifanyika sasa hivi tunangoja tarehe ya kufanya wazo ya nne hapa kaunti ya Kiambu.
Yes. Yes.
Sasa tutakuwa tumemaliza mwaka huu zile wazo nne. Sasa mwaka wa kifedha ujao kuanzia mwezi wa 7 tutatoa ratiba ya vikao vingine. Kuna jukwaa ama ambao iko chini ya Presidency Award ambao sasa hivi nimeona wametuletea ratiba ya vikao ambazo wanataka tuzunguke kueleza. Hii Nyota yenyewe sasa tumepata approval na go ahead ya World Bank ya kufanya regional sensitization forums, mikutano 8 ya kila region hapa Kenya ya kufanya sensitization.
Okay.
Hawa master craftsmen sasa ni hawa watu ambao vijana wetu tutawapeleka kwao. Pia tumepata bajeti kidogo ya kufanya mikutano angalau mitatu katika nyenzo tofauti tofauti. Kama sijakosea, Pwani kutapata mkutano mmoja na kwingine kwingi, lakini regionally tutafanya mkutano katika kila region ya kuzidi kuongeza hii elimu. Fahamu kwamba ndio posa vijana waweze kuapply elimu hii tayari ilienda kule chini kupitia vyombo vya habari na kupitia maafisa wetu wa idara ya vijana na kupitia maafisa wa ngao wale machifu na wengine.
Okay.
Leo hii ukizunguka huko utapata gari imeandikwa Nyota inazunguka zunguka huko vijijini kwa sababu ya kusaidia watu kupata elimu na kuwasaidia.
Okay.
David Kalama anasema, mheshimiwa, sisi kama vijana tunahitaji kujiendeleza kimasomo, lakini bajeti yenyewe yenye uwekezo upande wa basari inakuwa finyu mno. Kuna baadhi ya vijana pia ni yatima, hawana baba wala mama, na ni mikakati ipi yenye vijana hawa wanaweza saidika? Salim Mwabumdu anasema habari ya studio, mali yake pamoja na mgeni.
Tazishughulikia katika masuala ya biashara.
Nafikiri katika masuala ya biashara kuna uncertainties nyingi.
Yeah.
Uncertainty ya kwanza ni drop off. Mbali hata kabla ya kufanya biashara kuna mtu labda anaweza akaingia katikati alafu baadaye akajitoa.
Mhm.
Tunafikiri kwanza hilo tumesema kwamba hatutachukua idadi ile kamili katika kila ward, tutachukua zaidi ili pajapotokea mtu ambaye ame drop off tuwe na urahisi wa kuregesha mtu katika nafasi ile.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, uncertainties za kibiashara ambayo zinaweza zikatokea na labda umeanzisha biashara na haijaenda vizuri. Nafikiri tuko na mfuko wetu mmoja ambao sikuwa nimeuzungumzia wa social entrepreneurship, nilikuwa nimetaja hapo mapema. Hiyo ni moja ya avenue ambayo itakuwa inasaidia kijana kama yule, na pili kuwasaidia vijana kama wale pia na opportunities nyingine, kwa sababu watakuwa katika database yetu na hizo opportunities ziko nyingi tu katika idara yetu.
Mhm.
Itakuwa na uwezo wa kuwasaidia katika zile miradi tofauti.
Naam.
Hili swala la basari ijapokuwa halikai katika meza yangu mimi, lakini nimekuwa kiongozi wa masuala ya vijana kwa muda mwingi na pia niko katika taifa hili la Kenya. Nimeona kwamba kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana wa swala la basari.
Naam.
MCA yuko na mfuko wake, mbunge yuko na mfuko wake, labda kwingine labda hata magavana wako na mfuko wao, labda kwingine ministry pia iko na mfuko wao. Na nafikiri hili limefanya labda mtu anaenda ana apply huku umepata 2000, ukirudi huku unaambiwa tayari kwa kuwa ulipata kule huwezi pata huku, na kule ulipata pesa ambayo haiwezi kusaidia.
Okay.
Nafikiri kumekuwa na pendekezo la kuzimaji. Sitaki niseme kama katibu, lakini kusema kama kijana wa taifa la Kenya, nafikiri hiyo inaweza kuwa moja ya njia ambazo zitaweza kusaidia na kuwa rahisi zaidi.
Okay. Manki Jego pamoja sana nikiwa Ngerenya nawakilisha Mlima wa Kuku kwa
Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu katika taifa la Kenya. Kwanza kabisa kunaweza tokea sababu nyingi za kutufanya tuvunjike moyo, tukose tamaa ya maisha. Mimi nawaambia tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Ugumu wa maisha labda kwingine kutupa elimu ya kuzidi kujikakamua. Tuendelee kuzingatia focus, kwa sababu kusema ukweli mahali ambapo tumetokea na mahali ambapo tumefika, labda isingekuwa jitihada na kung'ang'ana, siku moja pia naamini njia itafunguka. Mimi kama katibu ambaye nimepitia hiyo njia yote kufikia hapa ambapo nimefika kwa muda mfupi, nataka niseme kwamba tutajitahidi sana kuwasaidia vijana na kufungua idara yetu kwa manufaa ya vijana. Ukija katika afisi yangu hapa Talanta Plaza Upper Hill, utapata kama jana nimetoka saa 3 usiku, juzi kama saa 2:30. Kila wakati kuattend vijana, kwa sababu nafanya kazi yangu, lakini baada ya huwa kuna vijana wamekuja wengi kujaribu kuwasaidia. Kwa hivyo tutazidi kufungua idara hii kuwafikia vijana wengi, kuwasaidia ili wapate elimu ya mambo kama haya ambayo yanatokea iweze kuwasaidia maishani. Asanteni sana.
Asante sana.